Kiongozi wa Jumuiya ya Mabohora Duniani Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin amemkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pikipiki mbili za magurudumu matatu kama msaada kwa kijana Saidi Ali ambaye aliumizwa na kisha kutolewa macho yote mawili. James Liatu ameshuhudia makabidhiano hayo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa hapa na Sofia Kesi.
Jina la Saidi Ali kwa kipindi hiki limekuwa maarufu sana katika masikio ya Watanzania wengi, japo sio kwa habari njema, ambapo baada ya kuvamiwa kisha kutolewa macho yote mawili, alikata tamaa ya maisha bila kujua ni kwa namna gani maisha yake na familia yake yataendeshwa. Usemi wa Mungu amtupi mja wake unajidhihirisha wazi kwa Saidi Ali kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye aliahidi kumsaidia kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Leo jumuiya ya Mabohora nao wameonyesha kuguswa na tatizo la Saidi.
Kwa naomba kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kiongozi wetu mkubwa, shehe wetu na kiongozi wa kidunia wa Mabohora ambaye leo umemwona amekuja kutukabidhi bajaji mbili. Hii ni mchango wa ndugu zetu Mabohora kwa ndugu yetu Saidi kwa namna ambavyo wameguswa na wao, na kwa kweli kupitia mchango huu nina uhakika sasa maisha ya Saidi yatakuwa na uaweni.
Makonda amebainisha kuwa nia ya kumsaidia kijana huyo ni ya kumfanya aweze kupata vyanzo vya kuingiza kipato, aweze kuendesha maisha yake kama awali.
Mtu ambaye haoni, maana yake shughuli zake nyingi zilizokuwa zinategemea upeo wake wa macho yake zilikuwa zimepotea. Kwa Saidi tukaona jukumu la msingi kuwaomba Watanzania waweze kuguswa na kuona umuhimu wa kumsaidia ili aweze kuendesha maisha yake na familia yake kwa ujumla.
Baada ya kupokea pikipiki hizo za magurudumu matatu, Saidi Ali ameshukuru Clouds Media Group na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jitihada wanazofanya kumsaidia.
Nawashukuru viongozi wa msikiti wa Bohora, nawashukuru sana kwa kunisaidia kupitia mheshimiwa wangu mkuu wa mkoa wangu Paul Makonda, namshukuru sana. Nawashukuru sana Clouds TV na Clouds Radio, maana nao wamenipigania sana.
Wasamaria wema wengine wenye nia ya dhati ni vyema wakaungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Leo Tena ili kufanikisha Saidi Ali aendelee na maisha yake pamoja na ulemavu aliopewa.